Ya kwenye mtaakwamtaa Fresh TV bwana, hii ni new update ya Fresh TV na leo mtaani kwetu bwana, tupo na kijana mpambanaji ambaye ameamua kujishughulisha kwenye shughuli yake ndogo ndogo za uuzaji wa mkaa bwana, na tunataka tufahamu anaitwa nani na tutamuuliza machache kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo kwenye biashara yake ya mkaa. Biashara yangu ya mkaa ndo inaniweka matatani. Mambo vipi bro?
Salama kwema?
Mzima?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Msengi Magomola.
Nani?
Msengi Magomola.
Bwana mimi nafahamu nalifahamu moja tu hapo Sengi hapo. Huko kwingine Magomola huko tutamalizana napo. Tunaweza tukawa tunazungumza mambo mengine hatuyajui. Ah, bro zangu na muda gani unafanya hii kazi yako?
Na wiki 2 bro.
Una wiki 2?
Eh.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Singida.
Ah, wewe ni Mnyaturu au ni Mnyaramba?
Mnyiramba mimi.
Wewe ni Mnyaramba.
Eh.
Safi kabisa. Kule kule nyumbani kwa kina nani kule. Mimi sitaki kupazungumza lakini Mnyaramba huyu hapa tuko naye. Ah, na hii kazi umesema una wiki nayo mbili.
Eh.
Ndio umetoka nyumbani kule.
Ndio nimetoka nyumbani kule.
Kule Singida.
Eh.
Naona umekuja na boksi lako la zawadi kabisa.
Hamna, hili nimepewa tu.
Eti.
Hamna, sio hivyo. Hili ni kama mtu hana kivyombo cha kubebea takataka.
Ah, kubebea mkaa eh?
Eh.
Ah, sawa. Sasa hivi hii kazi ulitoka nyumbani ukawaambia wazazi ndio unakuja kufanya au umekuja huku ndio umetafuta?
Hii kazi nimekuja kutafuta mimi tu.
Unaishi wapi hapa?
Kwa hapa naishi kule bondeni msikitini kule.
Ndio mwenye hii ofisi amekuweka kule.
Eh.
Ndio unakaa kwa.
Eh.
Okay, hebu tuambie sasa changamoto gani unakutana nazo kwenye biashara yako?
Ah, kwa changamoto hapa sio mbaya lakini Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda.
Eh.
Sumbui sumbui watu.
Na sumbua sumbui kabisa.
Pesa zinapatikana.
Eh.
Mambo yanaenda.
Mdogo mdogo.
Sawa, wewe umejiandaje na kuhesabiwa na sensa?
Mi nimejiandaa vizuri tu. Niko tayari kuhesabiwa.
Unatoa ushirikiano.
Eh.
Unafahamu vipi ukiambiwa sensa?
Kuambiwa sensa?
Yaani mtu akikwambia sasa hivi bwana neno sensa, wewe unafahamu nini?
Kwa hilo? La, kwa hilo bado sijajua lakini.
Una elimu ya sensa.
Eh.
Ila unataka tu kuhesabiwa.
Eh, nataka tu kuhesabiwa.
Bwana, ndugu yangu, umesema unaitwa nani?
Msengi, Msengi.
Bwana Msengi, Msengi, naomba mliweke vizuri hilo kwenye kamera huko, msilichukulie kama tusi, ni Msengi Msengi. Sio mkaliweka kwenye upande mwingine, ni Msengi Msengi jina la mtu. Mimi sitaki nitafsiriwe vibaya bwana. Fresh TV leo tuko na Msengi Msengi. Kwa hiyo tutazungumza naye kuhusiana na kazi yake. Ah, Msengi Msengi bwana. Leo tuna siku ya ngapi mpaka kutoka siku ilianza sensa mpaka hapa? Tuna siku ya ngapi?
Leo kama mna siku ya tatu.
Ya tatu. Imeanza tarehe ngapi sensa?
Sensa ilianza tarehe 23.
Na leo ni ngapi, tarehe ngapi?
Leo 25 leo.
Uko sawa?
Eh.
Leo 25 leo.
Mm.
Umehesabu vizuri kwenye simu yako, umeangalia tarehe?
Ah, leo tarehe 26, ni sawa kidogo.
Ndio maana nimeuliza uliangalia vizuri.
Eh, leo tarehe 26.
Ah, tukianza tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni siku ngapi?
Hapo. Siku 4.
Siku 4.
Eh.
Msengi Msengi uko sawa kweli?
Niko sawa kweli.
Kwa hiyo kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni siku 4.
Kwa hapo.
Kwenye mtaa kwa mtaa.
Kwa mtaa kwa mtaa.
Yaani hapo kutoka kwenye tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni siku 4 hizo.
Hapo
Hebu tuzijumlishe, tuanze kwenye 23 twende nazo sasa.
23, 24, 25, 26.
3, Kwa hiyo ni siku ngapi hizo?
Siku 4 kabisa.
Umezihesabu hizo?
Eh.
Ni 4 hizo.
Mm.
Bana, kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni siku 4 bana. Huyo ni Msengi Msengi kutoka Singida. Tumeona kwamba kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 26 ni siku 4 kabisa tu, umezipitisha.
Eh, nimeipitisha.
Hebu tuanze kuhesabu tena.
Tarehe 24, 25, 26 leo.
23. Siku 4 hizo.
Eh.
Oya, Msengi Msengi bado anasimamia pale pale kwenye siku 4 pale. Hebu tuhesabu mimi na wewe Mtanzania ambao uko nyumbani. 23, 24, 25, 26. Msengi Msengi bwana, tunabidi tuondoke naye leo hii twende tukampe zawadi yake kwa sababu ni mtu ambaye ana msimamo kwenye siku zake ngapi? 4. Si ndivyo Msengi?
Eh.
Eh. Kwa hiyo wazazi nao wamejiandaa kule nyumbani kuhesabia. Umeongea nao vizuri.
Eh, hawana shida kabisa tumeongea.
Na wamesema na wewe wanakuhesabia kule au unahesabiwa huko?
Eh, wewe wamesema nahesabia kule nyumbani.
Wanakuweka kule. Na wewe huko tena unahesabiwa sasa.
Eh. Eh.
Sasa mbona unahesabiwa mara mbili Msengi? Si utachanganya serikali wewe?
Mara mbili. Labda nihesabiwe tu nyumbani kabisa ili ieleweke, nimehesabiwa nyumbani soko huko.
Unahesabiwa nyumbani sio huku. Kwa hiyo sasa utawaambia wazazi kwamba mnahesabia huko, mimi huku nisihesabie.
Eh.
Bana, elimu ya sensa hiyo tunatakiwa tupate kidogo kuelimisha ndugu zetu ili waweze kujua sensa ni nini na tunahesabiwaje, kwa sababu ndugu yangu hapa Msengi Msengi yeye amekwambia atahesabiwa nyumbani tu, huku yeye ataachana napo kwa sababu nyumbani kule atajazwa kwenye daftari la nyumbani, si ndivyo?
Eh, ndio hivyo.
Sawa, kupitia Fresh TV bana, nataka nimalizane na Msengi Msengi hapa. Shika hii mic sasa Msengi Msengi. Sema hivi, Fresh TV ni yangu mimi na wewe.
Yeah. Fresh TV ni yangu mimi na wewe.
Muonyeshe kidole, muonyeshe kidole Mtanzania na
Fresh TV ni yangu mimi na wewe.
safi kabisa.
Eh.
Bwana huyo ni Msengi Msengi anakuambia Fresh TV ni yangu mimi na wewe. Umetisha sana bro wangu, asante.